Tukiachana na hayo, mbunge wa Butula Joseph Oyula ambaye alihudumu kama mhasibu katika hazina ya kitaifa wakati wa hayati Daniel Toroitich Arap Moi amejiunga na Wakenya wengine kutoa risala za rambirambi zake kwa kifo cha rais huyo wa pili, huku akimtaja kama kiongozi ambaye alikuwa na moyo wa uzazi. Robert Malala na mengi.
Yes. Karibu. Karibu mheshimiwa.
Oyula amesema kuwa rais huyo mstaafu alifanya kazi kwa karibu na wafanyikazi wa serikali yake na kufanya vikao na mazungumzo ya kila mara, mbali na kuwashauri kuhusiana na utendakazi.
Nimefanya chini ya serikali ya Moi kwa hiyo miaka yote ambao amekuwa president. He used to advise us a lot kama our boss, and we took a lot of knowledge. We got a lot of knowledge from his advices. Ndio tukaweza kufanya kazi bila matatizo. So he was ready to correct you wherever you go wrong. He could call you and tell you that some of these areas we need to correct. And particularly wakati nilikuwa kwa serikali yake kama accountant general in the treasury. Naturally, you feel you have lost something. You feel you have lost advisor. You feel there is some gap that is going to be created. But we also have to take into account his age.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa mkutano wa kila mwaka katika shule ya msingi ya Bwaliro eneo bunge la Butula, Oyula amekariri kuwa mzee Moi alifaulu katika shughuli za uongozi wa nchi kutokana na msimamo wake mkali ambao ulitoa mwelekeo kwa Wakenya.
I think what we lost was his directive. He was very fast in directing areas that would go wrong. Currently, you will find a little bit of sluggishness. Something is going wrong, but no action is taken immediately. But during his time, anything going wrong, he would announce and tell people, even if he was on the road, that such and such a thing, ikwamie hapo. So Kenyans respected his word. So we need the current leaders to emulate his style of leadership. They also do stamp authority, but not as firm as the late president.
Aidha, amepongeza Rais Moi kufuatia juhudi zake za kupanua sekta ya elimu nchini kwa manufaa ya kuwezesha Wakenya kupata elimu.
And the side of education, he's the one who started expanding education in Kenya. We didn't have very many schools before that. But during his time, the number of schools expanded very fast. And he visited schools, irrespective of the size. So we condole him. We condole him, and we send our condolences to the family and all his friends who worked closely with him.
Wakati huo huo, mbunge huyo ametoa risala za rambirambi kwa familia ya watoto 14 ambao waliaga dunia akiwa shuleni mjini Kakamega, huku akitoa wito kwa shule za humu nchini kufuata mwongozo uliotolewa na Wizara ya Elimu ili kuhakikishia ulinzi usalama wao.
As far as the children who passed on in Kakamega due to stampede, I don't know what happened because we have not known what happened. I think the government has put into place the regulations that need to be put in place, particularly when constructing classrooms or dormitories. So all we need to do is to ensure that when we are constructing buildings in school, we follow the directives of the ministry. And then the school should also train their teachers to make sure that such a thing does not occur. Counseling should be done in schools and guiding of the children who are in school.
Kuhusu masuala ya maendeleo katika eneo bunge la Butula, Oyula amesema kuwa tayari afisi yake kwa ushirikiano na washikadau husika wameanzisha mikakati ya kujenga chuo cha mafunzo ya utabibu katika eneo la Bumala B, wodi ya Marachi Mashariki.
Tuko na project ingine ambayo tunataka kuanzisha hapo Bumala B, tunataka kuweka hapo Medical Training College, na hiyo itatusaidia kutrain nurses, clinical officers, pharmacists, karibu 9 courses ambayo tutakuwa nayo hapa Bumala B tukimaliza construction. So mimi ningeomba watu wa Butula tufanye kazi pamoja, tuangalie maendeleo yetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, bado kuhusiana na habari hiyo, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba ametuma risala zake za rambirambi kwa familia ya aliyekuwa rais wa pili Mzee Moi. Akiongea mjini Kitale, Khaemba amemtaja Moi kama kiongozi wa amani na mtunza mazingira.
Kuchukua hii fursa nikiwa na deputy yangu hapa